Dada amefika, yupo nje, amefika.
Be. Amefika.
Amefika. Alikosa parking hapa, maana hapa hapo vizuri kidogo, alienda kupaki kule.
Ah.
Amefika. Sasa si anakuja ndani huku huku jamani. Oh, baba karibu. Karibu bwana. Karibu.
Ah.
Jamani mapenzi matamu.
Jamani baby.
Mayatima mapenzi hatupendi hapo tunafyonya.
Baby wangu jamani, mmemwona baby wangu.
Unajisikiaje kwanza dada?
Najisikia vizuri sana.
Brother, unajisikiaje kwa upande wako?
Aisee, sijui niseme nini.
Lakini uliniahidi kwamba mapenzi yanahitaji pesa, ulisema hivyo.
Yeah, pesa ndo kila kitu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Bwana mtazamaji, tayari nimechukua ndinga. Mimi sijui aina gani ya gari kwa sababu hakuna kitu ambacho kinanisumbua mimi kama swala zima la magari, lakini gari tayari limeshapambwa na ninalipeleka location ambayo mimi nimeiandaa kwa ajili ya kufanya surprise.
Amazing session.
Yeah. This is for you, my talent. Yeah. Since nimefuta picha zako nkafuta namba zako na hisi sikosa. Mina wish ni kutext natamani kucall nikuulize uko poa. Nikikumbuka pole wako na miss penzi lako na baki na paga. Nilisema nyuma mwiko ila staki we mwisho nakubali kwako mifala. Oh baby, mifala nimekubali mifala kwako mifala, sina ujanja mifala, yeah. Mifala, oh baby kwako mifala, my baby kwako mifala, ah kwako mifala. Ooh, yeah. No. Wow. Nimemisi tabasamu lako, nimemisi sana ucheshi wako, nimemisi kukuona geto, njoo unipikie, nimemisi diko tu. Baby, hivi kwani uoni navyopambana we urudi nyumbani? Mimi na we tuwe kama zamani, hadi mama najua we ndo wangu wa moyoni. Nimekubali, sina ujanja, yeah.
Mungu, maandalizi yote ambayo nimetumwa niyafanye hapa nimemaliza tayari. Mwali yupo tayari, lakini niliambiwa niandae keki bila kusahau champagne, kwa sababu leo inaweza ikawa siku ya furaha sana kwa hao wapendanao. Kwa hiyo ninachokifanya sasa hivi, nampigia simu huyu mwanadada ambaye nimeambiwa yeye ni muuza vipodozi pale Magomeni jijini Dar es Salaam. Nitamapproach kwamba bwana, nataka perfume kwa ajili ya mpenzi wangu, naweza kuipata? Na akikubali basi nitamshawishi afike hapa eneo la tukio ambapo mimi nimejitahidi kuandaa hii surprise, lakini mwandaaji mkuu ni mpenzi wake. So kwenye line ya simu ni huyu mwanadada ambaye anaitwa Loveness. Atatoboa bwana, nampigia hapa nimwagize perfume, lakini mimi nipo hapa, jukumu langu kubwa lilikuwa kuandaa hii surprise na nimejitahidi. Habari?
Salama kwema.
Salama, habari za leo?
Salama, niambie.
Samahani,
Ndiyo,
nilipewa namba yako na mtu.
ndiyo.
Shida yangu nipate perfume kwa ajili ya mpenzi wangu.
Ah, sawa.
Akaniambia kwamba wewe unauza hizo perfume na ni bei zako nzuri pia.
Ndiyo, ni kweli. Kuna perfume moja nzuri inaitwa Yara, itamfaa. Ni nzuri, inanukia vizuri sana.
Sasa usije ukawa mwanamke afu ukampa perfume ya kiume, sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya mpenzi wangu.
Ah, hiyo ni ya kike, ni nzuri, nzuri sana harufu yake.
Sawa, Delivery inawezekana?
Inawezekana delivery.
Ni free au natakiwa kulipia?
Ah, itabidi ulipie, inabidi ulipie, maana wateja wengine wako mbali sana, kwa hiyo ni changamoto. Delivery unalipia kutokana na sehemu ulio.
Sawa, mimi nipo hapa maeneo ya Mlimani City, Dar es Salaam.
Ndio.
Hii Sinza hii wanaita Sinza A.
Sinza A.
Sasa nilikuwa naomba sasa unifanyie delivery, lakini nilichokuwa naomba hii delivery yani asifanye bodaboda, maana uwaga mnawapa bodaboda wafanye.
Sawa. Eh.
Nilikuwa naomba ufike mwenyewe unitazame, maana pia nina matatizo, uso wangu kidogo umeharibika.
Oh, sawa.
Kuna mafuta nilikuwa natumia hapa katikati bwana yameniharibu uso, yani umebabuka babuka. Sasa nilikuwa natamani uje uniangalie afu uone unanishauri nitumie product gani ambayo itaniweka sawa.
Ndio. Sawa kakaangu, umefika sehemu salama. Wacha mimi nije hapo nione uso wako una shida gani na kuletea na hiyo perfume ya Yara.
Sawa, hiyo perfume nibebee moja.
Mhm. Sawa.
Alafu sasa uje unitazame afu tuone sasa product gani itanifaa.
Sawa kakaangu,
Alafu sasa mi kwenye hiyo hela ya delivery nitaongeza chochote kitu
ndio.
ili mambo yaende sawa kwa upande wako.
Sawa, asante mteja wangu, wewe una upendo sana. Basi sawa.
Sawa basi, kwenye kurahisisha naomba nikutumie live location. Kwa hiyo kama una request utampa tu dereva, nadhani itamsaidia kufika mpaka hapa nyumbani kwetu.
Ndio. Sawa, sawa, sawa.
Naongea na Loveness, si ndio?
Ndio, unaongea na Loveness.
Ah, basi asante sana, mimi nakushukuru sana kwa ukarimu wako.
Haya, asante kakaangu, karibu tena. Wacha nikuletee bidhaa yako.
Tuko pamoja pamoja sana.
Sawa.
E bana, huyo ndio mwanadada Loveness. Ehe, nimemwambia nataka perfume bila kujua leo inawezekana ikawa siku ya kubadilisha maisha yake, kwa sababu yule mshikaji anaonekana mpunga upo. Hivyo tunasubiria dada afike, akishafika tutaendelea mpaka ili jambo liishe. Na ndio maana leo nimekuja nyumbani kwetu, sehemu ya amani. Ehe, manake chochote kitachotokea mimi nakimbilia ndani tu, nafunga mlango. Na bila kusahau dokumenti zote tayari nimepatiwa. Dokumenti zote halali za mauzo ya gari hili hizi hapa nimepatiwa. Masuala ya kodi nini, kwa sababu ni vyema kulipa kodi kwenye kila product ambayo unainunua, kwa ajili ya kuchangia uchumi wa taifa letu. Hivyo ninazo dokumenti zote halali ambazo zinathibitisha manunuzi na makabidhiano ya hili gari. Kwa hiyo mimi nitakachofanya akishafika ni kumkabidhi tu mzigo wa dokumenti zote, iwe sasa ni halali. Na nikukumbushe tu kadi ya gari hili jina linasoma Loveness. Loveness nani sijui mwishoni kwa Masonga, sijui Masonga, nadhani bila shaka ni watu wa Mbeya hao. Kwa hiyo jina linasoma Loveness kwa maana kwamba gari limeandikwa jina lake, halijaandikwa jina la mnunuzi. Natulia hapa nakula kiyoyozi, nasubiri huyu mwanadada afike nimalize jambo. Naitwa Ivan 17, the king of challenges contents. Halo dada.
Nimefika, niko nje.
Sawa, kwenye ile geti kama rangi ya maziwa eh?
Ndio.
Basi mimi nakuja hapa. Nadhani naongea kwa sauti itakuwa hata hapo nje unanisikia.
Nakusikia.
Basi navaa ndala hapa nakuja.
Haya, sawa.
Haya, asante sana. Kameramani, kuwa makini, hakikisha huyu dada hakuoni kwa namna yoyote. Naenda pale, nataka kumshawishi sasa aingie ndani bila kujua kuna chochote. Ehe, kwa hiyo kameramani, naomba uwe makini sana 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 sana. Hivi hapa inabidi nitumie mic hii hapa ambayo haina mambo mengi. Ehe. Ah. Karibu. Brother, nakwaje? Salama. Habari?
Salama.
Ndio dada Loveness.
Eh, ndo mimi Loveness.
Ah, perfume yenyewe mbeba?
Ndio nimebeba.
Yala original. Hii ni ya Kiarabu.
Hamna jina tu.
Ah, lakini ni nzuri kwa wadada.
Na harufu nzuri, wala hainukii maudi. Maana Arabu si unajua mambo ya udi hainukii mambo.
Ah, ndio. Ah. Sasa dada, mimi tatizo langu kubwa, manake natakiwa nimlipe huyu nani?
Ndio. Mm. Eh,
Ah.
Basi nakuja kumlipa, ngoja ni nani.
Au anisubirie?
Asikusubirie au unataka kusubirie? Maana nitaka ndio nitazame, unaona nina rashes masikioni kote. Usoni kote kuna vidudu vyeupe vyeupe vinanitoka hivi.
Sawa. Nakuona kweli.
Na vinanisumbua kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Kwa hiyo kama sijui una haraka sana, maana yangu nimlipe, labda tutulie unitazame afu tuangalie ni product gani tujadili, unishauri.
Ah, ehe. Shauriane. Basi sawa, mlipe, alafu nitampigia tena atarudi tena.
Basi sawa, naweza nikakulipa kwa simu kaka?
Kwa bwana.
Eh?
Kwa
Ah, sawa. Tunakutumia
tuma.
mtandao gani unatumia?
Airtel.
784
11 44
11 Airtel. Nitajie kaka.
0784
0784 11 44.
11 44.
Shilingi ngapi unakudai?
Wewe 20.
Nataka ni nani?
Haya, asante.
Karibu bwana, ndio karibu.
Asante. Asante.
Sawa. Mwanangu unajua hawa sasa yani
Karibu. Tunaweza tukakaa hata hapa nje tu.
da.
Eh.
Sasa dada yangu samahani, lakini unijui sikujui.
Sawa, hamna shida.
Ila sasa kuna kitu nilikuwa nataka nikuambie hapa.
Kitu niambie mbali na huo uso tena, au?
Ni hivi mambo ya uso, mambo ya uso.
Eh. Ha?
Sasa dada yangu bana, mimi naitwa Ivan, ni content creator.
Mhm.
Na nikiwa kama content creator maana yake nafanyaga video mbalimbali, lakini mimi nadili sana mambo ya mahusiano.
Hongera.
Asante. Sasa mimi nilikuita na nikakwambia kwamba nataka hii perfume, nitailipia kila kitu nitakifanya, nitailipia.
Hongera sana.
Nadhani nilipie kwanza kabla hatujaendelea kwenye mambo mengine, sije baadaye mambo yakaja kuwa mengi sana.
Sawa, sawa.
Nailipia kabisa. Bei yake unasema? Sawa. Naweza nikalipa kwa lipa namba au nikutumia kawaida?
Hapo anatuma Airtel.
Airtel.
Mtandao wangu wa Airtel nitajie namba.
Sawa. Nitajie namba.
0785 85 66 67.
Loveness Gilbert Mwasonga.
Ndio hiyo hiyo namba yangu.
Wewe ni Mnyakyusa eh?
Ndio.
Naona umekuwa Mnyakyusa mweupe. Sawa.
Ah, asante, nimeona.
Maanake hapo nimeshailipia. Sawa.
Na umetuma na ya kutolea kabisa.
Sawa.
Ah, jamani.
Maana watu wengi kama unataka kulipa 40,000 kama unamtumia kawaida anasema tuma na kutolea.
Ah, kwani raha. Mm.
Na ni kweli inakuwa na haki kweli kwa sababu kunakuwa na makato.
Umekiongeza. Ah, ndio.
Sasa dada yangu bwana, mimi nipo hapa na jambo tofauti na hizi perfume na mambo mengine yote.
Mm. Mm.
Kwanza nachoomba nikujuze ni kwamba tuna rekodi hapa.
Tunarekodi.
Tuna rekodi. Kwa hiyo ni kabla hujauliza tuna rekodi kwa nini, tuna rekodi nini, wewe nielewe tu kwamba tuna rekodi. Na nikisha kwambia rekodi unaweza ukawa unaelewa.
Ah, sasa tunarekodi, yani turekodi kuhusu
Yaani sisi tuna rekodi kwa ajili ya memory yako wewe nzuri ambayo sisi leo tunaenda kuitengeneza kwa surprise.
memory nzuri hiyo ya kukupa dawa ya kutengeneza sura yako au
Kwani pale unaona nini? Unaona nini kile?
gari? Si ni gari
Na ile gari imepambwa vizuri.
imepambwa.
Sawa. Sasa kuna habari nataka nikupe za kushangaza, ila kwa sharti moja, niruhusu basi nimwambie kameramani wangu alikojificha awe wazi, ili mradi hii memory najua kesho na kesho kutwa mwenyewe utaitaka tena.
Mhm. Gari.
Yaani niruhusu tu nimwambie kamera afu baadaye nikwambie nini kinaendelea. Na kuomba.
Ah,
Niko pia miguu yako na kuomba. Haki ya Mungu na kuomba. Kwamba tumalize na kuomba.
Unajua sikuelewi, unanichanganya.
Wewe njoo njoo. Ndio wasiwasi sana. Eh?
Unanishangaza sana.
Njoo. Sogea hapa, sogea hapa. Mimi kuna kitu nataka nikuambie special. Aha. Nataka nikuambie kitu kimoja special. Sasa naomba hii mic niweke hapa. Niruhusu kwanza. Mbona nishangae?
Unanishangaza sana. Mbona una mambo mengi ya kunishangaza?
Sasa ndio maana naomba niweke hii mic hapa au wewe mwenyewe weka, alafu mimi na wewe tuzungumze.
Weka, weka.
Ah, sawa.
Sijui hata inavyoweka hiyo.
Sasa mimi nataka nikuambie tu kwamba surprise ya gari ni ya kwako. Yaani gari hili hapa ni gari lako.
Hey, wewe kaka una vituko. Gari tena.
Surprise hii ya gari ni gari lako, ndio. Nimetumwa tu nikuletee hili gari. Na ndio maana nilikupigia simu kwamba nataka vipodozi sijui nini, lengo ni ufike. Hii ni gari lako, surprise kwa ajili yako.
Asante.
Sasa mwana dada hata ufurahi, umekuwa mkavu hivyo.
Sasa nifurahi sijui kitu kinatoka wapi.
Na ndio maana unatakiwa ufurahie kwanza. Then baada ya hapo mambo mengine nitakwambia. Mimi nimekuita tu hapo, yote ni michongo, ila surprise hii ya gari ni ya kwako.
Hapana.
Kwa hiyo nimeshinda gari.
Umeshinda gari, kwani ulikuwa unacheza mchezo gani? Yaani dada ana mambo mengi sana.
Hapana, at least na mimi nimeshinda, lakini tu surprise mtu atokee huko anipe tu mimi gari.
Kwani kuna michezo unacheza chezaga?
Nacheza hiyo.
Sasa hii haujashinda kwenye michezo wala nini. Labda huo mchezo ulioshinda mchezo mwingine special huko wa ndani. Ila surprise hii ya gari ni gari lako, BMW kwa ajili yako. Hiyo hapo gari.
Nimepewa mimi.
Ehe, tungekuwa watu wengi hapa kabisa tuanze kukushangilia. Ila sasa niko peke yangu na makameramani tu. Ila hii ni gari yako. Cha kufanya kitu cha kwanza ni kuombe kwanza wewe ufungue milango yote yani.
Jamani.
Bado aniamini, ila tunaenda taratibu taratibu ataniamini.
Nakubali kwako mifala. Oh
Naomba ufungue milango yote iwe wazi.
Siamini. Siamini lakini
Ehe.
nimekubali,
Sasa basi leta hili begi nikuwekee mic.
sina ujanja.
Utanielewa, usijali, wewe utanielewa.
Yeah.
Usijali, utanielewa. Ehe. Utanielewa vizuri, tutende taratibu, si uniamini? Twende, naomba ufungue milango yote ya hili gari ulikague.
gari langu.
Najua uniamini, unaona kama nakuchezea mchezo. Ila sasa mimi kweli nitaacha mambo yangu nikuchezea mchezo dada?
Siamini. Nika
Kaa kwanza hapa.
Nimemisi tabasamu lako, nimemisi sana ucheshi wako, nimemisi kukuona geto, njoo unipikie, nimemisi diko tu
Sawa. Unajisikiaje? Unajisikiaje hapa? Eh? Unajisikiaje?
raha sana.
baby, hivi kwani uoni navyopambana we urudi nyumbani, mimi nawe tuwe kama zamani, hadi mama najua wendo wangu wa moyoni.
Raha. Sawa. Njoo, njoo. Yaani leo kuna surprise nyingi nyingi sana kwa ajili yako. Njoo. Sawa.
Nimekubali.
Mbona mimi yaani mimi nashangaa dada, mbona huna furaha yoyote sasa? Upo kawaida.
Nina furaha lakini unajua unapewa kitu hujui kimetoka wapi. Yaani lazima ufurahi robo robo eh. Huwezi kufurahi, yani nifurahi 100%.
Sasa utafurahi vipi robo robo jamani? Yaani sasa na kitu ambacho umezawadiwa sio tu hii gari.
Yaani umenishtua. Mungu wangu.
Umezawadiwa na iPhone 16 Pro Max.
Mungu wangu.
Aha, ipo ndani ya gari hapo. Na hili gari ni la kwako. Kwa hiyo wewe furahi usifurahi, mimi kikubwa kazi yangu naikamilisha ya kukupatia hili gari.
Yaani nina furaha lakini wewe surprise nyingine unaweza ukaua mtu.
Kwa nini?
Ni surprise kubwa alafu sijui imetoka wapi.
Sawa. Kwani wewe unahisi labda itakuwa imetoka wapi?
Labda
Labda tena. Ngoja nikurahisishie, usije ukaharibu mambo mapema. Surprise hii imetoka kwa mpenzi wako. Sio kwa ndugu, jamaa wala rafiki. Imetoka kwa mpenzi wako. Na ndio maana nilikwambia mimi naitwa Ivan Oneseven, nafanya content za mahusiano. Kwa hiyo bila shaka umemjua.
Okay. Ndio nimemjua jamani, nimemjua.
Haya jimwae mwae. Aha.
Wow. Sasa hivi naweza nikafurahi.
Aha.
Jamani, mpenzi wangu huyu, Mungu amweke amzidishie.
Ivan Oneseven.
Bwana, hiyo ndio raha ya kuzawadiwa BMW.
Jamani. Nimefurahi. Gari yangu jamani.
Dada wewe mzuri, una deserve kuwa na gari hivyo, una deserve kuzawadiwa gari.
Asante kwe. Ui.
Aha. Basi mimi naomba nikae kwa hapa hivi ili tupige story mbili tatu.
Sawa.
Aha. Loveness, bila shaka.
Loveness.
Wewe unaishi maeneo gani?
Mimi naishi Msasani.
Msasani.
Ndio.
Aha. Sawa.
Aha.
Bila shaka umefurahi.
Sana, yani sana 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 natamani hata kulia.
Kwa nini sasa utamani kulia?
Oh. Tuendelee.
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 Sawa. Nimekwambia gari limetoka ni zawadi kwa mpenzi wako.
Kwa mpenzi wangu.
Na mpenzi wako ameniagiza nije nikwambie kwamba anakupenda sana.
Ndio. Na mimi ninampenda sana, nampenda sana. Na alinigusia, atanipa zawadi.
Na
Kumbe zawadi yenyewe ni kubwa hivi.
Alikwambia atakupa zawadi siku gani?
Lakini hakuitaja.
Alikwambia siku gani?
Siku yangu ya birthday.
Kwani birthday yako ni lini?
Ni leo.
Ni leo birthday yako?
Ndio.
Kumbe kweli?
Ndio, lakini mimi sijajua zawadi gani, alafu si bado muda unaruhusu, nikajua jioni.
Kweli leo ni birthday yako leo?
Ndio, ni birthday yangu leo.
Aha. Na mpo kwenye muda gani labda kwenye mahusiano?
Ndio. Miaka mingi.
Bwana dada amenyooka hadi naogopa jamani. Miaka 5.
Miaka 5.
Manake sasa mahusiano yenu ni ya namna gani au unaweza ukaelezea vipi?
Mahusiano yetu ni mazuri, yananipa furaha, tunaheshimiana, tuna ukweli sana, yani hatuna zile kona kona kiukweli.
Yanakupa furaha? Manake wewe hujakona na yeye hajakona. Wote mmenyooka.
Hapana, hapana. Ukisema uko hapa, uko hapa. Yani ni wa kweli kwa kweli, tunapendana sana.
Sasa mimi nataka nikuulize swali la kizushi. Leo hii unazawadiwa gari na mpenzi wako kutokana na mapenzi yako ya dhati.
Ndio.
Sasa nataka nikuulize swali la kizushi. Kipindi chote hiko cha miaka 5 ambacho mmedeti na leo ni anniversary ya mapenzi yenu, mnatimiza miaka 5.
Ndio. Ndio.
Hujawahi kucheat kabisa?
Hapana, sijawahi. Sijawahi.
Ha?
Sijawahi kwa kweli. Ananipenda mimi na yeye nampenda yeye tu basi.
Hujawahi kucheat?
Sijawahi na wala sitaki.
Upo njia kuu.
Niko njia kuu.
Basi mimi nikupongeze kwa kweli, maana
Wewe umewahi kukutana na wanawake waliotulia na wakaka waliotulia?
wapo wanawake waliotulia na wakaka waliotulia wapo. Kwa hiyo wewe ni mmoja wapo katika hao.
Basi ndio. Mimi ni mmoja wapo.
Ila kitu ambacho naweza kuambia kwamba hao watu wa namna hiyo wapo wachache sana.
Ni kweli tuko wachache.
Wapo wachache sana. Kwa hiyo kumpata mtu ambaye ametulia namna hiyo inahitaji yani kidogo uwe uhangaike sana.
Ni kweli. Pia uwe na hofu ya Mungu.
Kwa hiyo una hofu ya Mungu
Mimi nina hofu ya Mungu jamani.
kabisa.
Nikisema kitu kinakuwa ni ukweli kabisa.
Kwa hiyo kitu kama hiki kupata gari uliomba.
Ni ndoto yangu, lakini ameni surprise, sikujua kama leo anaweza kuniletea gari. Ni ndoto yangu.
Hongera sana. Hongera sana. Basi mimi naomba tuende mbele pale, maana kuna maswala mengine inabidi tumalizie.
Asante.
Kwa kweli leo ni siku yako, maana baada ya hapa kuna party kwa ajili yako.
Sawa.
Hongera sana.
Asante.
Wanafiki watapata kazi mtaani. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.